Wapendwa wangu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena ametupa nafasi nyingine kushiriki maneno ya uzima. Wapendwa wangu, nimepata swali zuri sana wiki hii la mama anayependa Mungu, anayempenda Yesu, anayetafuta kumpendeza Mungu sana sana sana, hasa katika masuala ya neno la Mungu na kulea watoto wake. Na neno hili likanijia moyoni mwangu nikamshirikisha, ambalo ningependa nikushirikishe na wewe. Nikasikia tu wazo linanijia au sauti inaniambia, hebu mwambie jinsi alikuwa anataka kujua jinsi atakamsaidia mtoto wake, kumfundishaje mtoto wake neno la Mungu. Kwa kweli kina mama ninawashukuru na ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu. Vijana pia ninawashukuru. Mabinti wa Yesu ninawashukuru, namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Tutaendelea kuombeana. Wapo ambao kwa kweli wamemaanisha kumpendeza Bwana. Wapo kweli wanaopambana kutafuta uso wa Bwana. Wako ambao wanapambana kweli kutii neno la Mungu. Wapo. Sisi tunachojua ni kusaidia tu hapo kidogo tu, kuomba na kusema na kushauri. Kwa maana hata sisi pia tutachujwa. Ili neno eti ningelikalia, eti niko bize kufanya nini? Kuna ubize zaidi ya kujitayarisha kwa ajili ya kustahili mbinguni. Sisi pia tunachujwa. Tena tuna hatari. Nilikuwa naongea na mtumishi wa Mungu mmoja, nikasema kwa kweli tulio katika maeneo haya ya mitandaoni tunaongea neno la Mungu, tuna hatari kubwa sana ya kuikosa mbingu. Ni heri mtu uongee jinsi Roho wa Mungu anakusukuma uongee, utii. Usiangalie uso wa watu, usiangalie kukwaza watu. Mungu atusaidie. Hebu tuombe, alafu Bwana Yesu atatusaidia. Bwana Yesu, ninasema asante kwa nafasi hii nyingine tena. Bwana, umenipa neema ya kuweza kushiriki neno hili na kina mama wenzangu, vijana, mabinti wa Yesu. Bwana, kuna wanaokutafuta, kuna wale ambao wamemaanisha, wameamua kukufuata wewe, wameacha yote, wanapitia magumu kwa sababu wameamua kukutii wewe. Bwana Yesu, ninakuomba wape neema, neema ya kushinda, neema ya kupambana vita vilivyo vyema vya kiroho, waweze kushinda siku ile ikifika, siku yako, siku ya Bwana, wakastahili kuingia malangoni paradiso. Bwana Yesu, tunajua ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu. Hiyo nguvu tutaitoa kwako. Sisi wenyewe hatuna. Kiukawaida hatuna. Ukiangalia aliyotuzunguka unaweza ukachoka, unaweza ukakata tamaa, lakini ulituambiaje? Ulishikwisha kutushindia. Vita ni vya kwako. Bwana Yesu, kuwa nasi kwenye neno hili. Ninayeongea na mimi unihurumie. Ninapopungukiwa unijazie, unifundishe, unielekeze, unionye, na unipe neema ya kutii yale ninayoongea pia. Nasema asante. Uhimidiwe na kuheshimiwa, e Mfalme wa Israeli. Katika jina la Yesu, nikitiisha mazingira, vifaa vyote vinavyotumika kwa neno hili, vinavyotumika kusikiliza neno hili, moyo na mazingira yule anayesikiliza, Baba, vikatii chini ya amri yako na mamlaka yako. Tunaomba yote hayo Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kushukuru. Amina. Mpendwa wangu, nilimshauri mama yetu mpendwa, binti yetu mpendwa, kuhusu mwanae. Na Roho wa Mungu akaniambia, waambie kina mama wengi watahukumiwa kwa hili. Vijana wengi wanaolea watoto wao watahukumiwa kwa hili. La kuwaambia watoto wao wafanye vitu ambavyo wao hawatimizi. Na nikaambiwa na mimi mwenyewe nijihadhari. Nijihadhari sana kufundisha vitu watu ambao ninachofundisha, ninachoelekeza, ninachoshauri, nihakikishe na mimi ninalitia maanani, ninalifuatilia, ninalitimiza. Kwa sababu kila tunachosikia masikioni kwetu kulingana na neno la Mungu, kama tulilikosea, tutafanya nini? Tutahukumiwa siku ya mwisho. Sio kumtisha mtu. Ndio maana tunaishi katika hali ya toba na utakaso, alafu unajichunguza. Bwana Yesu, hapa hivi neno hili nimesoma la kutosha. Leo nimesoma vya kutosha. Utasikia sauti tu inakwambia. Unakaa muda asubuhi, unakaa muda mchana, unakaa muda jioni. Utapewa muda wako wewe kulingana na shughuli zako. Haleluya. Wamama wapendwa, Kile unachosoma neno la Mungu na mwanao, soma na mwanao. Yaani niliambiwa nimshauri huyo mama, anayomwambia maandiko mwanae akariri, ahakikishe yeye ameyakariri. Kasema wamama wengi, wazazi wengi watakamatiwa hapo. Hakikisha na yeye analikariri. Na kwa vile yeye ni mtu mzima, kwa sababu sisi ni watu wazima, hatuwezi kukariri maandiko. Eti mtoto wako amekariri wiki hii maandiko mawili tu, na wewe tu umekariri maandiko mawili, haitakuwa na mshiko. Mpendwa wangu, usiridhike wala usijiaminishe. Ongeza, ongeza, tafuta mbinu, tafuta jinsi, tafuta namna. Kwa mfano ya maandiko tunayotumia hapa kwenye hizi nani, mara nyingi Roho Mungu ananisaidia, ninayavuta. Ninayavuta. Na nimesikia mafundisho wiki hii, mtu anazungumzia kuhusu kuweka alama kwenye Biblia. Tunapenda kutumia highlighter, mistari. Nikasema kiukweli hayo ni maandiko matakatifu. Na kiukweli unakuta hata ukiwa unasoma vitabu vya shule, wewe uki-highlight haina maana vimeingia moyoni. Kinachotakiwa neno liingie wapi? Moyoni. Nikasema hivi kweli jirani zetu hapa tunawaonaga watu wa Israeli, kuna eneo lao fulani hivi wanaishi hapo, sio mbali na hapa. Tunapendaga sana kwenda huko kutembea tembea maeneo ya kule. Nikasema hivi, wale kile kitabu chao cha Tora cha utakatifu kile wanakiandikaga kweli mle ndani? Wanakitiaga alama kweli? Jibu nilipata mwenyewe. Kwa hiyo mpendwa wangu ni hivi, tung'ang'anie maandiko yajae moyoni. Yaani ni afadhali kama uwezo wako ni andiko moja tu, mstari mmoja, ni afadhali ukishashika mstari mmoja, shika mwingine, shika mwingine, shika mwingine. Kwa staili gani? Aidha kwa kufuata somo fulani. Tuseme umekariri maandiko, unaenda ile somo unatafuta rafiki yako. Sawa? Unatafuta rafiki yako, dada yako, kaka yako, watoto wako, unawakalisha. Hizi notes zipo. Kama nina notes nimetumia muongozo, tunatumia, wanaotakaga tunawatumiaga tu. Tumia hizi hazina copyright mpendwa, ni Roho Mtakatifu ndio kaleta. Sio za mtu binafsi. Unachukua hilo somo unaenda unafundisha mtu mwingine. Hata likichukua kwa mfano masomo ya mtumishi wa Mungu Pastor Sims, yanakuwaga sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, saa nyingine ya tano na ya sita. Chukua kafundisha watoto wako. Usiridhike, usidumae, usizubae. Mpendwa wangu, ngoja nikuambie, kila ukiamka asubuhi ukafungua macho, Mungu amekupa neema. Neema ya kutengeneza na yeye, neema ya kuishi kwa ajili ya kutafuta uso wake, kunyoosha njia na Bwana, na neema ya yeye akutumie. Wewe uko kwenye sehemu unaona watu wengi, wateja labda, tafuta mtu wa kumpenyezea neno la Mungu, hata kama ni kumbariki. Haya, kwa heri, Bwana Yesu akubariki. Usikate tamaa. Unajua mtu ana mapito, mama mwenzio, usikate tamaa mama fulani, naandika jina lake. Saa yako ya kuomba mama, nikwambie siri hapa, nitaongea mambo mengi, naongea neno la Mungu, lakini nitakachoguswa nitakushirikisha. Mpendo wangu, saa yako ya kuomba, maombi yako yawe ni mwisho. Anza na ya wengine. Ita watoto wa wengine, ita wamama wengine, ita ndoa za watu wengine, uchumi wa watu wengine, ita ya watu wengine kwanza. Ukimaliza, ita watumishi wa Mungu na wajua. Mtumishi yoyote aliye kundi tunalosimamia la Jesus Reigns, tunamtaja kwa jina tukiomba. Huwa ninataja kwa jina, mradi tu yuko mle ndani. Nitataja kwa jina. Kumbuka ni wanadamu, wanaishi duniani hapa ambapo kuna machafuko mengi, wanakutana na mambo mengi. Waombee toba kwa niaba yao. Shukuru Mungu kwa ajili yao. Omba kwa usalama wao, ndoa zao, watoto wao. Mimi napenda sana, Mungu ameniunganisha na kundi la wamama wanampenda Yesu la maombi. Yaani humo ni neno la Mungu, lakini wana saa za maombi. Mimi napenda yale yani yule muda wangu kuna sehemu najiungamanisha asubuhi, inanilazimisha niamke saa fulani asubuhi mapema sana, na jioni saa 1:30, lisali moja asubuhi na jioni. Hasa nimepata wa kujazia hapo mchana katikati. Unayetaka hilo neno, humo kuna namba hata za Tanzania, masaa ni mazuri rafiki kwa Tanzania. Unataka kujiunga, unataka jinsi ya kuingia ukaomba na mama wenzio, mama mwenzangu, tena magotini. Kumbuka kama unaomba wewe umekaa sijui, piga magoti, magoti yanauma.
Piga magoti yakiuma, utasimama kidogo, rudi tena magotini. Penda kuomba uko magotini. Fundisha na watoto wako hivyo hivyo. Nimeongea mengi kabla ya kushiriki neno la leo. Leo tunasoma maandiko mawili ambayo mimi na wewe tutajitahidi tuyakariri wiki hii. Mungu atupe neema. Tuyakariri haya na watoto wetu. Wale ambao mna watoto, mnawafundisha neno la Mungu. Andiko la kwanza linatoka kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8. Inasemaje? Wengi tunalijua hili andiko. Linasema hivi: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utasitawi sana. Haleluya, mpendwa wangu katika Bwana. Hili andiko katika kufundisha mwanao, fundishe. Alafu wanatuambiaga katika kufundishana mambo hata ya kawaida mengine. Ukimwambia mwanao, ehe, hili neno naomba unichanganulie, unalielewaje? Akilichanganua siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, utaona jinsi Roho wa Mungu anamfunulia lile neno, linakuwa ndani yake, linakomaa, linaweka makazi ndani yake. Na unajua umekuwa umefanya nini? Mtume mwanao, mwambie tafuta rafiki yako, tafuta rafiki zako kama watatu, waambie ile andiko ulichojifunza. Waambie. Sambie wafate wale ambao wanapenda kusikiliza, tafuta wanaopenda kusikiliza ukiwaambia neno la maneno ya Mungu. Mwanzie kwa hayo, asiende kwa wale ambao watampiga ngumi. Kuna watoto wengine wanakutana na magumu katika kusema neno la Mungu. Akiwafundisha wengine, lile neno litakaa ndani yake. Ukimaliza mnaenda andiko la pili. Tumeambiwa lisitoke kinywani, kitabu kisitoke. Kitabu kisipotoka kinywani maana yake nini? Ina maana unalinena, unalisoma kwa sauti. Huwa nikisoma maandiko mara nyingi nasikia Roho wa Mungu ananiambia. Naamini ni Roho wa Mungu ananisemesha, au kama ni malaika ananisemesha. Soma kwa sauti, soma kwa sauti, soma kwa sauti. Ni afadhali urudie andiko, urudie andiko mpaka likae. Unaendelea, unalirudia, unalirudia. Kwenye YouTube kuna waliosoma Biblia kwa sauti. Kwenye channel ya Jesus Reigns Restoration Ministry kuna maandiko machache. Ila kwa Kiingereza wapo wanarudia. Andiko nalolitaka lipo YouTube, mpendwa wangu. Ndio maana siku ya mwisho kwa kweli hakuna atakayekuwa na sababu. Hakuna ambaye sababu yake itakuwa na mshiko, hatuna sababu. Kwa hiyo yule mtu akilisoma na wewe unalirudia. Tuseme labda Biblia yako hauwezi kukaa ukaifungua wakati ule, uko kwenye shughuli zako. Unasikiliza, unalirudia moyoni, kimoyomoyo, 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 kimoyomoyo. Hivyo, fundishe mwanao kufanya hivyo. Ukiona amelikariri, amelichanganua. Andiko lingine ni hili, Zaburi 119 mstari wa 11 mpaka 16. Haya ni maandiko yako kama sita. 1, 2, 3, 4, 6. Mistari 6, sio mirefu. Akili zetu wengine mlisoma vitu vingi vya vigumu kuliko hivi. Usiseme neno la Mungu, usitamke kwamba neno la Mungu. Tena neno la Mungu ni tamu, ni jema, linajenga, linasaidia. Hem, tuende na haya maandiko mawili wiki hii. Zaburi 119 kuanzia mstari wa 11 mpaka wa 6. Nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Yesu anisamee, nilivyosoma andiko lililopita sikusema nitasoma katika jina la Bwana. Bwana Yesu anirehemu. Na wewe pia unirehemu. Fundisha mtoto wako akisoma maandiko anasema nitasoma katika jina la Bwana. Mstari wa 11 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako, kana kwamba ni mali mengi. Nitaya tafakari mausia yako, nami nitaziangalia njia zako. Nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako.
Mpendwa wangu, hili ni andiko lingine. Upende kutafuta jinsi, kama utarekodi sauti yako, voice yako, ukilirudia ni sawa. Kama utatafuta aliye kwenye mtandao inatumia bando, rekodi sauti yako ikisoma neno hili. Somo hili naloongea na wewe kuna audio yake. Huwa tunashare kwenye group, yote atakayetaka atapewa. Hapa unaona kabisa, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ina maana neno la Mungu linatusaidia kutoka katika njia ile ya mstari, katika Bwana Yesu, kumpendeza yeye. Na hii pia ni ombi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Anamsihi Mungu amfundishe amri zake. Ni ombi kwa midomo, na usiseme tu bila kumaanisha. Kuwa mchunguzi. Mimi nikiongeaga na fulani tunaishaga kuteta watu. Na ina maana unajichunga, unasema ikitokea hiyo fursa tena nitamwambia ujue wanaoteta watu, wanaosengenya wataiona mbingu. Mimi naogopa sana. Naomba tutubu. Hapo ndipo tamaliza hiyo shida. Jitahidi hivyo, utakuta ile either inanyoka mazungumzo yenu au Mungu anamweka tu mbali na wewe. Kila mara unajichunguza, unifundishe amri zako. Tuone mstari wa 13 inasema hivi, nitasoma katika jina la Bwana. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Hivi ile neno tunalielewa kweli? Nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Ina maana maandiko yanayopaswa uyasimulie hukumu hizo za zote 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 za kinywa chako. Nasema labda inabidi kila siku na watoto wetu kureview amri 10 kutoka kwenye Biblia moja kwa moja. Mrudie mzisome. Kwenye prayer line moja ambayo huwa ninashiriki huku, wanapenda wakishamaliza maombi wanaomba sala ya sala baba yetu, sala ya baba yetu. Kwa midomo yangu nimezisimulia. Embu jaribu njia, labda kama kila siku kuzisimulia hukumu zote. Labda zile amri mnazichanganua, mnachagua labda ziko 10. Mfano unamuuliza mwanawe, mfano hapa ni nini? Atakwambia mfano leo shuleni fulani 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 alisema uongo. Fulani hivi, kutamani vitu vya watu. Unaona, yani zile amri 10, hukumu zote, hukumu zote za kinywa cha Mungu, hukumu zake si zimesambaa Biblia nzima, mpendwa wangu. Ndio maana mpendwa wangu unayenisikiliza, usiridhike kusoma kamstari kamoja. Vile unavyomfundisha mwanao, kaa soma sura nzima. Kaa soma sura nzima. Hiyo sura utakayosoma, kama kuna hukumu, tafuta mtu kila wiki, yani tafuta mtu. Wiki nimejifunza hukumu kwenye hili, hukumu kwenye hili, hukumu kwenye hili, hukumu kwenye hili. Wiki hii mimi neno limekuwa linanirudia sana, hukumu kutoku kuhukumu wengine, yani kuwawazia vibaya, kwa sababu Mungu wa Israeli, tumeenda mahali kwenye msiba wa Marekani. Marekani weusi wa huku. Niliona vitu vya ajabu sana. Sijui yule mama ameokoka vipi, siwezi kumhukumu, lakini niliona vitu vya ajabu. Kitu cha kwanza ni sehemu ambayo ya kuaga mwili. Huku kuna mnapewa kanisa, nyumba zinazotayarisha na kuhifadhi miili kwa ajili ya mazishi. Kuna kuaga, kuna sehemu ya kufanya ibada kama mkitaka. Zingine zinakuwa nazo, sio zote. Na hiyo ilikuwa ni kubwa ya kutosha. Naona wale wakaona ni rahisi, of course. Mara nyingi watu wanaagiwa pale, watu wanapita, wanauona mwili, wanatoa pole kwa familia, familia wanakuwa wamekaa. Sasa nilichoshangaa, yule mtu alikuwa usoni ukimuona hivi ana amani tu, kama amelala. Wanafahamiana na mtumishi wa Mungu toka wadogo, wakiwa vijana. Sasa tukapata nafasi tukawahudumia, tukaomba na alikuwa tayari kuomba nao, tukawahudumia tulivyopata neema. Cha ajabu mpendwa wangu, pale niliona watu wanaongea kama wako kwenye sherehe.
Hasa kina mama walikuwa wamekaa upande huu wa kulia, viti vya upande wa kulia, yani mwili uko hapo mpendwa. Watu wanaongea kama mwili hauko pale mbele. Soga sogoa, vicheko mama yangu, nilishangaa. Nilishangaa. Mungu anirehemu, nimemtaja mama yangu. Na ni marehemu, Mungu nirehemu. Yaani niliona ajabu. Lakini tena nikarudi, nikajirudi, nikaona hicho cha ajabu kingine, nikaona binti wa marehemu. Binti wa marehemu kwa kweli amevaa rangi yao, alikuwa amekubaliana wavae rangi za bluu na nyeusi. Mpendwa wangu alikuwa amevaa shati. Nisema amevaa shati, hizi shati kubwa kwa sababu ana mwili kidogo. Na mchuchumio mpendwa wangu. Mpendwa wangu ilikuwa ni fupi. Ni fupi. Nikasema Mungu, naomba unirehemu. Mungu, sina haki ya kuwahukumu hawa watu. Hawajui neno. Nisiwahukumu. Mungu ni dalili kwamba Mungu nisaidie tu na hichi Kiingereza changu cha Kitanzania. Mungu wangu, najua wengi hawapendi kusikilizaga wanasemaga nimechanganyikiwa, nimezidisha, yani nahubiri mambo ya utakatifu. Nihubiri niseme neno, nishuhudie. Hawajui, hawajui. Hata kama wasipoamini, hawaamini shuhuda, hawaamini. Wengine wao hawaamini shuhuda kiukweli, kama ujue. Hawaamini, wanabisha. Nikasema sio makosa yao. Niliona ajabu mno. Niliona ajabu mno. Nimezungumzia nini? Hukumu. Hukumu zote za kinywa chako. Nikasema Mungu, bado hapa tujafanya kazi, tusaidie, tupe neema. Tupe neema, tupe neema, tupe neema. Hatujasema neno la Mungu vya kutosha. Tupe neema Mungu. Tupe neema. Nitoka pale na mzigo. Nitoka pale na mzigo, vitu nilivyoviona. Na hao wanatufahamu. Yaani wanafahamu sisi tunafanya nini na tukashirikisha kadi zetu nini, waje Facebook na nini. Bado sio makosa ya watu. Kuna yule ambaye akisikia neno, kumbe hii ni dhambi, atabadilika. Ndio maana mama mwenzangu na kijana na binti unayesikiliza, elewa hivi. Usiridhike unapomshirikisha mwanao na watu waliokuzunguka neno la Mungu. Usiridhike, usiridhike. Shiriki mpaka. Usiridhike unavyosoma neno. Usiridhike unavyoomba mama. Usiridhike katika majaribu ya ndoa. Wapo wanaopitia majaribu ya ndoa. Mwambie Mungu, nipe moyo wa kusamehe huyu mtu anayenikwaza kwenye hii ndoa. Samehe mama yangu, achia. Hao wanaokukwaza hawana mbinu. Mimi siachagi kuchomeka hili neno. Manake ninakutana na wengi wanateswa na ndoa. Hana mbingu ya kukuweka wala jehanamu. Samehe. Mwambie Mungu, niondolee uchungu, nipunguzie uchungu, nipe neema ya kusamehe. Tena nipe neema ya kumwombea. Sio mapenzi yake. Sio mapenzi yake mtu kwenda kuwa kwenye njia ya jehanamu juu. Hajui tu. Mpendwa wangu, tuendelee na hili neno. Abarikiwe sana aliyeuliza hili swali. Nimeifurahia njia ya shuhuda zako kana kwamba ni mali mengi. Furahia shuhuda. Zinashtusha, zina hukumu, zipende, zifurahie. Zifurahie. Kitu unachokifurahia unafanya nini? Unashare na wengine. Share na wengine. Watakafanya nini na hizo shuhuda? Waacha. Wengine wanaona tunafunika vichwa muda wote tumechanganyikiwa. Wanaona tujui kujipenda. Achana nao, wasamehe, hawajui. Hawajui. Unaona kwenye andiko lile nilikuwa namuulizaga Mungu sana ili kwa muda mrefu, kwa kitambo, Mungu, lile andiko linalosema, nilikuwa nauliza ili andiko kwa ajili ya malaika maana yake nini? Mstari wa 10 wa Korinto wa kwanza sura ya 11, hebu isome yote kwa muda wako. Inasema, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwa ajili ya malaika. Sasa nikakuta mtumishi mmoja wa Mungu anayefundisha utakatifu akawa anasema hivi, kuna faida ya kufunika, mojawapo ya kufunika kichwa kwa wanawake ni nini? Malaika anakuwa amepewa majibu ya maombi yako, au malaika anakuwa amepewa ujumbe wako, anakuta hujafunika kichwa, anageuza. Anageuza, anaacha, hakupi. Hakupi. Kuna vitu ukiwa hujafunika kichwa mwanamke uliyeokoka hupokei. Nikasema kumbe ndio maana wengine tunahimizwa tusitoe nani vilemba kichwani. Pendwa wangu, Hapa tunafundishana neno nililo wanaofundisha watoto wao neno la Mungu. Na hapo tumepata mstari wa kufuatilia wiki hii, waraka wa kwanza wa Korinto 11. Some vizuri. Some vizuri sana. Mstari wa 15 wa hii Zaburi 119 nilikuwa nasema, inasema, nitasoma katika jina la Bwana, nitayatafakari mausia yako nami nitaziangalia njia zako. Ndipo naposoma neno la Mungu, nitajifurahisha sana kwa amri zako, sitalisahau neno lako. Maana yake nini hapo? Sitalisahau neno lako. Ina maana kukariri maandiko. Kitu ambacho hujakisahau maana yake nini? Si kimekukaa moyoni, akilini, kwenye fahamu. Tukariri maandiko wa mama. Hata mimi ninajihimiza tusiridhike na mistari tunayoijua tumeikariri. TUKARIRI maandiko. Yatoke kwenye Biblia yajae moyoni. Ukifika wakati wa majaribu, ukifika hizo nyakati za baadaye, Biblia inavyosema nyakati za mwisho, ukute itakuwa ni heka heka hai hai, hauna muda wa kusoma Biblia. Wakati wa kukimbia, uombe Mungu ustahili kunyakuliwa. Mimi na wewe tustahili kunyakuliwa. Ndio tunachopambania, tustahili kunyakuliwa. Kwa maana atakayebaki. Kwa hiyo mpendwa wangu, hili neno fupi meshiriki nawe nikimbariki yule ambaye aliuliza jinsi gani atasaidia mtoto wake kusoma neno. Kuna jinsi nilipewa hili somo kwa, kuna topic nyingine, lakini safari hii limekuja tena tofauti, kwamba tunachowaambia wakariri tuhakikishe na sisi tumekariri, na tuwafundishe wakafundishe wengine ambao wako tayari kupokea. Atafute na yeye wa kwake mmoja, wawili, watatu, anawaambia wiki hii nimejifunza neno fulani fulani, hivi unajua maana yake? Maana yake hivi na hivi na hivi. Mwambie alichanganue kwako kwa siku 2, 3 hata 4. Likae vizuri, alafu unamkaririsha tena lingine. Utapata wapi ya kumkaririsha? Tafuta wanaofundisha kutumia maandiko, ambao wanaweza kukupa hayo maandiko. Sisi notes zetu zipo, tunawapatia wote wanaohitaji, tunawapatia. Kwa hiyo mpendwa wangu, nakuombea neema ya kuweza ili andili neno likakuguse, likakusogeze karibu na Bwana, likakubadilishe, ukazidi kusogelea ule ushindi tunaostahili katika njia hii nyembamba ya Mathayo 7:13 na 14 iendayo uzimani. Barikiwe sana. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Karibu kufuatilia Facebook na YouTube. Msubscribe ambao hamjasubscribe, share na wengine jumbe hizi, na Bwana Yesu akubariki. Tunakuombea kila unayesikiliza jumbe zetu hizi tunazozitoa, kila ambaye yuko ndani ya kundi, mtumishi na mtu mwingine ambaye sio mtumishi, mwanamke, mwanaume, mkubwa na mdogo, tunawaombea. Asante sana, nanyi msiache kutuombea na kuombea watumishi wa Mungu wengine. Barikiwe sana. Amen.